Unasema kweli mwanangu?
Utakuamini mama?
Ehe.
Nataka kuoa.
Umekubali? Sio tunamtia aibu.
Nimekubali mwenyewe. Nimelizika mwenyewe.
Majirani leo kwetu.
Umefurahi mwenyewe.
Nimekufurahi, sifurahi mwanangu. Hapo umenifurahisha.
Dada, hata nataka nikae, nimekaa.
Nataka nishangae mtoto wangu mwenyewe anishinde.
Nimekaa nishajiuliza, mimi nishakuwa mtu mzima na jabi mkubwa.
Umeona mwanangu eh?
Takiwa nioe.
Yaani hapo mwanangu utaje kusi.
Kama vipi tufanye mpango hapa, tuende tukachukue barua tupeleke kwao.
Ai, hiyo haina shida. Maana hiyo ndio nilikuwa namtaka mimi, na madamu umekubali mwanangu, nimekusuhuzisha kwanza rohoni. Hata ukienda kufanya kazi unapata. Maana nilikukunjia hivi. Madamu umekubali kumwacha kile kijana mke, umemkubali Salma.
Sasa mkubwa unawezaje kunikunjia wakati mimi hela yangu?
Asante Mwenyezi Mungu we. Na kukunjia mwana, kwa sababu mwanamke mwema mtafuta mama mzazi.
Ah, ndio hivyo sasa.
Ehe, mwanamke mwema mtafuta mama mzazi kwa sababu anamjua tabia yake.
Nataka nioe.
Na mama yake najua na naye tuko sichana mpaka sasa hivi.
Mimi ndo nataka nioe sasa.
Basi haina shida mwanangu. Hiyo imepita.
Sasa ngoja mimi nikuache niingie hivi juu kwa rafiki yangu.
Basi mwanangu barikiwe, nenda tu. Wewe ukweli, yani hapo umenifurahisha mwanangu.
Baridi bwana, usikusumbue.
Jamani leo mchele hapa, harusi lazima ifanyike hapa. Chezea mama mtaa. Jamani mganga Kibonge, umenifanyia vitu, sio mchezo. Jamani, yani ule mganga, kweli ule mganga.
Acha bado lipo maskini wangu, sikupenda ila Mungu ndiye amepanga. Auwe sio fungu langu, na ndo maana mbali umekwenda. Ila zikumbuke fadhila, baada ya leo kuna kesho tena.
Purchase your tracks today.
Huyo chula kwenye dela sikufanye ujione special. Kisa mali yani baby umenitenga, ina maana mbali nami umekwenda, siamini kama kweli umenitenda. Ai, bado nakupenda, zikumbuke ahadi mimi nawe situleliana, hatutoachana.
Tizo touches, baby.
Leo hii unaondoka, ina maana mapenzi yamekwisha mama. Nakuita mai, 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 we mai.
Oh, sister. Mambo vipi? Dada mambo.
Safi vipi?
Fresh mzima. Unakaa wapi?
Sasa hapo hapo kwa
Nani yako ndio. Sasa sikia basi, mimi nataka kurusha kijoti hata kidogo basi.
Kijoti? Kijoti ndo nini?
Ah, mpenzi nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Hivyo kabila gani? Mbona mzuri namna hii nywele nzuri vinyoleo?
Makonde.
Wewe Makonde kweli?
Eh.
Mimi ni Ngosha ulimo la baba.
Msukuma.
Eh.
Haya bana, nashukuru kufahamu. Ila ndo mlivyo, mnasifiaga, wewe ndo mna wake zenu, si naogopa kupiga.
Ah, mimi sijaoa ndugu yangu, yaani mtoto mzuri vinyoleo ni vizuri.
Na uhakika?
Na hakika ndio nimekulavi.
Asante. Na mimi nakupenda pia.
Ah, kweli lakini. Hata mimi naona nimefika na Ngosha hapo ulimo la baba. Ah, mke wangu aisee, mimi sina mke, yaani nimekupata wewe. Yaani wewe my sweet my lotion, yaani tutapanda hata ndege kuendekea kule Mwanza.
Kweli.
Eh,
Acha kunidanganya.
mimi siwezi kukudanganya, ni kweli kabisa.
Na ikitokea?
Haiwezi katokea. Yaani tutapanda hata ndege kuelekea hata Mtwara.
Wewe si ndo mume wangu jamani. Kama kusema na wewe mume wangu.
Kweli?
Eh.
Mume wangu.
Sasa kijoti hujui, wewe niambia shilingi ngapi, mbona unataka kuelekea?
Haku sijui.
Eh. Sijui kijoti rafiki yangu. Ah, usifanye hivyo bwana.
Ndiyo, sijui kijoti.
Twende ukarusha hata kidogo basi.
Kaka niache wewe vipi? Mkaka vipi?
Naongea na wewe lakini. Wewe si ndio unasema na kuchukua nyama wewe, sio wewe?
Wewe
Mimi
Mnaenda wapi?
mshangazi vipi?
jamani, sikiliza kwanza,
Mnaenda wapi nakuulizeni?
Kwani wewe dada vipi?
Mnaenda wapi?
sikiliza kwanza mke wangu.
Ah, vipi hiyo inahusiana mimi? Wewe si uliambia mimi naenda kuchukua nyama tuje tupike?
Sikiliza mke wangu.
Sio wewe?
Ndio mimi ndio nilikuwa naelekea buchani.
Eh? Kumbe yale yote uliokuwa unazungumza kumbe ya uongo.
Kwani huyu dada ni nani?
Mimi
Huyu ni nani yako?
Nakuuliza.
huyu dada mimi, huyu dada mke wangu.
Huyu ni nani yako? Sema sasa hivi. Sema sasa huyu nani yako?
Si umesema huna mke?
Huyu tumekutana naye tu njiani, tulikuwa tunasalimiana.
Huyu ndio alivyokuambia ana mke, basi mimi ndo mke wake.
Sikia, kama ni mumeo sijui ya wala yako huko mkiwa ndani, nje tuna share. Cha peke yako kaburi upo.
Kumbe unijui mimi vizuri eh? Unijui eh? Mimi ni nani? Basi utanijua.
Sasa sikia nikwambie, Makonde waga atishiwi nyao upo. Mimi ndo nitakuonyesha.
Twende, twende kunyumbani, tuondoke, tuondoke, utaenda kunieleza huko wewe ni nani. Twende, twende, twende.
Mahali 800,000. Haya, nakusikilizeni nyinyi.
Bwana mkubwa,
Na mzee.
hiyo pesa uliyotamka nimeisikia, lakini sasa mzee mwenzangu, mimi nakuomba kama mzee mwenzangu, kwanza wewe na mimi tumefahamiana toka muda, ila nachokiomba, hebu nipunguzie hii pesa ambayo umeitaka wewe, nipunguzie.
Umeelewa? Jua ukitaka kujua mji kula nauli. Sababu yule mwenyewe kasomeshwa. Umeelewa vizuri?
Nakwambia.
Kanunuliwa fomu, chakula mpaka akafikia vile. Kwa hiyo kuja wewe unaniambia wewe nikupunguzie, kwani uko nguo wewe?
Kutokana na jinsi maisha yalivyo sasa hivi, maisha magumu, sawa. Sijakataa, laiti kama tungekuwa tuna uwezo wa kuweza kutengeneza hizo hivyo, yani hiyo pesa, tungeweza kurekebisha maisha, lakini sasa hivi hali ngumu. Kwa hiyo kwenye 800,000 yako mimi nakuomba unikabidhi yule binti kwa 300,000.
We sio mbuzi ule. Sio mbuzi ule. 300,000? 300,000 sio mbuzi wewe.
Ah.
Sio kweli.
Sasa tunafanyaje?
Na kupunguzia 100,000 tu ndio naitoa pale.
Ah, sasa bwana, sikiliza. Huyu bwana mimi ndo mchenga wake. Na ndio maana kaniambia wamwi tuje wote hapa. Tuje kukuomba mzee wetu. Kwa hiyo shilingi 1,000 hiyo 100,000 uliyotoa sawa, mimi nakubali. Lakini sasa ninachokuomba ongeza 100,000 iwe 200,000. Kwa sababu kuoana ni udugu. Kuoana ni udugu bwana. Toa 200,000. Hizo zingine hata kama itakuwa imepelea kwa huyu bwana, mimi nitakopa kwa majirani, nitafanya kila njia, marafiki zangu nitakopa kopa ili mradi hiyo 600,000 uzipate zote kwa pamoja.
Na mara 600,000.
Ehe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia 600,000 mimi nimekubali. Mwenyezi Mungu ajalie. Inshallah mzee wangu.
Natoa shukrani, umenielewa vizuri.
Mwenyezi Mungu atajalia.
Inshallah, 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 inshallah.
Bwana ametuelewa mzee wetu. Mzee wetu ametuelewa vizuri. Haya.
Vipi mdogo wangu, wewe mbona kuja unanishtua shtua hapa maskani?
Hakuna kuja kushtua brother, sababu nimekuja mchongo.
Unataka uniambie kwamba sheria za maskani usijue wewe uongo?
Mimi na mchongo ngoja nikupa brother, tukae chini nisikilize kwanza niongee.
Je, kishamba mdogo wangu, muda wa kazi ujue mdogo wangu nitakuja nikutoboe toboe ujue na visu.
Tukae chini kwanza nikupe mchongo brother. Sema hapa brother.
Utakuja unajua kwanza nilikuwa na kitu changu hapa nishakitupa shanitia mapepo shanitia stimu mdogo wangu.
Sameana lakini brother, hapa nimekuja na dili la maana. Nakuja kukupa mchongo.
Mchongo.
Kama unavyojua mdogo wako, sija kukupa mchongo ukafeli.
Michongo yako sometimes unataka michongo, sometimes michongo mingine michongoma.
Mimi brother, nataka nikupe mchongo. Mimi siwezi kukupa mchongo kwenda kuiba kuku tagana nini? Mimi nataka nikupe mchongo ambao unapiga mali. Kwanza hapa tunapoteza muda, tuondoke.
Baridi tutoboe.
Tutoboe. Kupe yuko.
Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya.
Wema baba. Mboga hii mboga gani jamani? Mboga ya majani haya baba haya jamani.
Karibu hivi ndio kwanza tunachambua chambua mboga hapa.
Asante ifi yangu. Huyo kakangu nimemkuta.
Kakako hata hujamkuta. Akitoka hapa asubuhi kurudi saa 5 saa 6 na muda mwingine asirudi kabisa.
Sawa ifi, hata kama anarudi saa 6. Mimi mtoto wa kike siwezi kuozesha. Ndio maana nimemfuata kufuata kakangu. Kwa naomba umpe ujumbe kesho mapema aje. Aje kumwozesha mtoto wake.
Kama akirudi nitamwambia. Ila afadhali umekuja wewe, nitaka nije huko huko nyumbani kwako. Nije nikwambie mashtaka kakako. Kakako namvumilia nashindwa, lakini kisa kinachonifanya mpaka namvumilia, nampenda kakako. Pombe aache, umseme aache.
Hiyo bei kubwa mboga ni Aisha.
Mboga hii mboga gani jamani?
Hasa bei kubwa mimi nishai kukuletea majani bei kubwa.
Mtoto hii haya sio majani. Wewe mimi usiniletee sumu.
Hiyo visamvu mama.
Hii sio mboga bwana hii.
Hasa mimi mama nikuletee majani. Poa wana kama uta.
Jamani. Nifanyaje jamani mimi eh? Mungu wa.
Ayo imesha nitaongea naye maana pombe kashazizoea hiyo.
Nimeshachoka hizi mboga. Leo kisamvu, kesho matembele mpaka zitatotea tumboni.
Basi ndio hivyo ifi yangu, kuvumiliana ndio hivyo. Ila kakangu mwambie asikose. Naye kwenye shughuli uje tena. Maana wewe ndio msimamizi jikoni usije kukosa tena, maana wewe ndio ifi mwenyewe kusimamia pale.
Kwenye shughuli kuna mawili. Naweza nikaja nisije, maana mamangu anaumwa huko hoi hoi. Kwa hiyo mamangu akiendelea vizuri basi kwenye shughuli utaniona. Ila kama akiwa hali yake hairuhusu basi sitokufika.
Haya ifi yangu. Mpe pole mgonjwa. Safari njema ifi yangu, mimi naenda.
Haya, karibu tunachambua chambua mboga.
Chambua chambua, mimi ndo naenda tena.
Haya.
Basi ndaosha. Haya. Babu. Nisikilize nilichokwambia. Na kukabidhi mjukuu wangu. Unamchukua. Hana kilema aina yoyote. Hajapungua jicho, hajapungua mkono, hajapungua mguu. Naomba ukaishi naye vizuri. Ukimshindwa kuna tatizo kubwa, niletee mimi mwenyewe nije kulitatua.
Ulichokiongea nimekuelewa. Nitakifanyia kazi. Na nakuahidi mwanao nitamtunza kama ulivyoniambia, nitamtunza. Nitamfundisha mambo mengine aliyokuwa hayajui. Mimi najua kupenda mzee wangu, sijui kuacha.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalieni.
Sawa. Na mimi mara ya mwisho nitakuwa namalizia mazungumzo kwa kifupi. Huyu mama tunakukabidhi kwa mikono miwili kama alivyoongea mzee. Anasema kwamba hana kilema, hana kitu chochote cha matatizo katika mwili wake. Cha kuomba kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalieni ndoa yenu hiyo ya amani na upendo. Sina mengi.
Mikono. Asante sana.
Majaliwa aya kuolewa tarudi nyumbani kutembea. Kuonana majaliwa. Tarudi nyumbani kutembea. Bana mama kuolewa majaliwa.
Wetu.
Hey, action.
Bana
Nendeni. Usalama, nendeni kwa usalama. Nendeni kwa usalama. Nendeni mfike salama, kwa usalama, muende kwa usalama. Oya, toa pikipiki. Wapeleke hao.
Pikipiki vipi?
Nyembo huku. Itakubali.
Karibu, karibu, karibu kwa mwanangu, karibu.
Ah, mke wangu na umepata jiko. Umepata jiko. Mama. Na.
Karibu sana, chumba ndio hicho.
Tayari wameshafika.
Tunarusha vijoti vipo, vinywaji vipo, pombe kali zipo, tunarusha sema.
Hebu rudi nyuma dada. Sijakuja kwa ajili yako hapo. Mimi nakuja hapa na mhitaji Zatiti.
Zatiti hapa hayupo. Kwa leo nipo mimi hapa. Hata mimi mwenyewe narusha.